Ili nisisahau, Gavana Sonko amepiga simu tukiwa hapa. Asante, asante. Nitarudia tena, Gavana Sonko amepiga simu tukiwa hapa na akasema, kabla hata hatujasema mambo ya pesa yake, gavana yeye kama Gavana Sonko anasimama na Gen Z nchini yote Kenya. Gavana Sonko amesema pia wakati utafika wa kurekebisha makosa ambayo waliyoyafanya. Mwenye akili ameniambia aitumie. Gavana, kwa apostle wangu Musili na Mololo, gavana amesema atatumana 100,000 to support you. Ile mambo ya finance bill, hicho ni kitu kibaya sana. Finance bill ni mbovu sana. Hebu sema no. Sema no. Finance bill lazima tuireject, ina mambo maovu sana. Finance bill ikipita, hiyo wanasema wamebadilisha, watatoa mkate na watatoa sijui pesa ya magari, lakini ile pesa wanaongeza ndio mingi kushinda ile walikuwa wameongeza mbeleni. Hapo mbeleni walikuwa wamesema wanatafuta about 308 billion shillings, na ile ambayo wanasema wanataka kubadilisha, hii ambayo wanataka kuleta sasa wanaongeza, itakuwa inatoza kodi 386 billion shillings. Kwa hivyo mtu asikudanganye ati sababu wametoa hizi vitu kama mbele unaziona kama mkate na magari. Hapo nyuma wanaongeza shilingi 9 ya fuel levy. Shilingi 9 per lita ya fuel levy, hiyo ni kama kuongeza shilingi 4,000 kutoka hapa kwenda Murang'a. Hiyo gari ambayo unatumia kutoka hapa kwenda Murang'a itakuwa inaongezeka. Kutoka hapa kwenda Machakos itakuwa inaongezeka. Bei ya transport hata kwenda town itaongezeka. Zile vitu ambazo kila mtu ameshika hapa ama amevaa zimeletwa kwa transport. Hizo vitu bei ya kila kitu itaongezeka. Kwa hivyo hiyo fuel levy ni mbaya sana, itaharibu hii economy. Na hawa kwa vile hawajali wananchi wetu, ndiposa wakaamua ya kwamba watatuongezea ushuru. Tunatiwa kitanzi shingoni kama tunaona. Ameongeza kitu kingine. Mwanzo kwanza hiyo fuel levy pia inaongeza bei ya stima. Bei ya stima itaongezeka. Kwa hivyo tutaumia kabisa na tokens. Ndio lingine inaongeza ni bei ya import. Nataka tuulizane, au usiangalie mbali. Wewe jiangalie wewe mwenyewe na uangalie mwenzako hapa. Kila kitu ambacho kiko kwa hii building isipokuwa mbao na mabati is imported. Kila kitu kiko kwa hii building isipokuwa mbao na mabati kiko imported. Hizo kamera zenyu ziko imported, simu zenyu ziko imported, hizo masuti ziko imported, hizo kofia umevaa ziko imported, shati aliyovaa na longi aliyovaa na viatu aliyovaa Mawathe ziko imported, na umeongeza import. Kwa nyumba yako vitu vingi isipokuwa mbao na sufuria, zile zingine zote, sio stima, sio fridge, sio kuka, zote ziko imported. Maisha yako yanaenda juu by about 34 to 38%. Wewe maisha yako yanaharibika. Kwa hivyo mkisikia Gen Z wanataka kutokea kuja kuandamana, tuwashike mkono. Alafu Gen Z na Millennium na Gen X na Gen Y, wakati utakapofika mjiandikishe, mpige kura.
The only way ya kuhakikisha kwamba tumeingiza wabunge ambao wanajali maslahi ya wananchi ni kwa kupiga kura. Tuhakikishe kwamba tumepiga kura, tuhakikishe kwamba tumejiandikisha ndio tupige kura. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, unapoona mtu ana teta pale, tafadhali tuwashike mkono, sawa? Kwa hivyo, kwa vile tunawashukuru watu wa Gen Z, hebu tuseme hoye, sio? Gen Z hoye! Gen Z hoye! Gen Z hoye! Gen Z hoye! Gen Z power! Gen Z power! Samahani, niko na kiongozi wangu kwenye bunge ambaye ndiye mdogo wa Minority Whip, Mheshimiwa mbunge wa Embakasi West, Mheshimiwa Mwenje, njoo usalimie wananchi tafadhali. Asante.
Asante, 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 asante sana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Bishop, Your Excellency, our sixth president, si ndio? Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, our SG, Jeremiah Kioni na watu wote, hamjambo tena. Wale ambao pengine hawajanisikia vizuri, mimi naitwa Mwenje, mimi ndio mbunge wa Embakasi West. Ukitaka kujua Embakasi West, ukitoka hapa pale utaenda ukute kuna ni kubwa ya maji, tanki kubwa ya maji, hapo ndio Embakasi West imeanzia. Na nitakuwa mchache wa maneno kwa sababu mmesikia yale Mawathe amesema, si mmesikia? Na yale maneno ambayo yalikuwa bunge ya finance bill ambayo sisi uliona tukipinga, tulipinga kwa sababu Gen Z na Wakenya walituambia hiyo finance bill ni mbaya. Wale wakakuja wakasema ati it is amended. Mimi nataka kuambia hivi and mnajua, Your Excellency, you're also an advocate. There is no bill that is amended during the second reading. Bill ni ile ile. Ile bill imepita, iko na tax ya mkate, iko na tax ya gari, hiyo ndio imepita. Sasa ndio tunavaa tuende sasa tuone kama watabadilisha. Lakini si tunajua Gen Z walituambia don't amend, reject. Don't amend, reject. So mi nataka kuwaomba tafadhali, even the Gen Z, the millennials, ile kazi mmefanya ni kazi nzuri sana. But everyone out there, wewe ambao ulichagua mbunge, pigia simu mbunge wako, pigia simu mbunge wako. Sijui mlipigia Mawathe, watu wa Embakasi West walinipigia, wale wako kule kwa mlima wapigie, so that zile vitu zimewekwa pale. Sitaki kurudia kwa sababu Mawathe amezisema hapa, mmesikia mafuta inaongezwa, that these things must be stopped. Na nikimalizia, Your Excellency, the habit of intimidating members of parliament, because, Your Excellency, we are being intimidated. It is out there. Jana mimi nataka kushukuru Gen Z. Nilikuwa mahali na a friend of mine, Your Excellency, who is a son to your friend Muturi. Tulikuwa tu tunaenda tu nyumbani, tumetoka kuona mpira. Sisi tukaona jamaa ameabductiwa. Even right now nataka mtuombee because we've still not found that young man. And you know, zile siku za abduction, zile vitu Gen Z mnaona mtu anaabductiwa, amechukuliwa hivyo, those things must come to an end. Mimi nataka kuhakikisha on Tuesday tunarudi hiyo bunge. We are going back to that parliament. Na hiyo Tuesday, all members of Azimio, we will be ready to defend the rights of Kenyans. Hiyo Tuesday, sisi ile mambo tunataka kuona ni hiyo finance bill imerushwa hii. Si kura yetu ni no. Kura yetu ni And Your Excellency, as I finalize, nataka kushukuru members of parliament from Nairobi. Because Nairobi sisi hata wale walikuwa na yumba yumba kidogo wakitoroka pande ile, Nairobi, you have 12 members of parliament and one women rep, those are 13. Your Excellency, the 13 voted no. Sisi wote tulikataa. Ha? Sasa ni kila mtu tunamwambia wewe kwa kaunti yako pia do the same. So otherwise sitaki kusema sana, wacha tusikize our president, tumekuja kukusikiza. Na mimi nataka kuwashukuru sana, nataka kuwaomba wachungaji, please pray for this country. Pray for these young men and women who are fighting for us. Pray for even that young man who's been abducted. Pray for our members of parliament, and let us pray for a peaceful country and a country, a government that is conscious of the needs of Kenyans. Nataka kuwashukuru leo, nimefurahia kuona former governor wa Kiambu na Your Excellency, unajua baba yao ndio alikuwa mbunge wa mwisho wa Embakasi ikiwa mzima, kwa hivyo alikuwa amechaguliwa hapa. Nimefurahi amekuja. Gavana, sisi tuko hapa, kujeni na hao wote tuende na His Excellency. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante. Makofi ya Bwana Mwenje. Makofi ya Mheshimiwa Mwenje. Asante. Sasa kuna jambo ambalo limesemwa na Mheshimiwa MCA wa Pipeline. Tunataka kuongea na watu wa administration. Watu wa administration. Nataka kuongea na wale walioposiwa hapa kuja kupeana usalama na watu wa administration. Wacheni kuchukua kazi ya MCA wa Pipeline. Ndugu yangu, umevuka mipaka. Ndugu yangu, umevuka mipaka. Wacha mchezo. Wachana na kazi ya MCA wa Pipeline. MCA wa Pipeline anafanya kazi yake. Wewe umepewa kazi ya kuchunga wananchi. Wewe umepewa kazi ya kuchunga wananchi hapa Kware na Pipeline area. Wacha kuingilia kazi ya MCA wa Pipeline. Tulia, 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 tulia. MCA wa Pipeline na Kware wakiweka kitu mahali fulani ya kusaidia vijana, unakuja unaitana, unaenda mnabomoa. Hiyo yako, sababu mko hapa, mtamfikishia ujumbe. Haiwezekani unakwenda unachukua tajiri fulani, unakuja unabomoa vioski, alafu ukibomoa vioski next day mnaweka fence kwa road reserve. Nobody has a right to put a fence on road reserve, hata kama amekupatia pesa ngapi. Na tutakuja niongee kwa amani, nitakuja tuongee kwa amani, kwa uzuri kwanza. Stage 1 ni kuongea kwa uzuri, si ndio? Niende tuongee kwa amani. Huyo ameweka hiyo corruptly, arudishe, mrudishe pesa zake, alafu atoe hiyo. That is road reserve. Na mimi sikufichi, tusipoelewana, asipotoa road reserve, mimi nitawachia wananchi, mimi nitaondokea. Hao wananchi wa Pipeline Kware ni 200 234,000 people. Niko watu about 43. The 43 of you. Lazima tukae chini tuelewane, ang'oe hiyo kitu aliweka. Mimi sitaingilia, lakini hautawatisha, hautatisha Mandevu na hautatisha Musango. Hapana. Sawa, niliwaambia wawachane nazo, walikuwa wanataka kung'oa usiku, nikawaambia wachane nazo, siku wa karibu. Nimefika, nitaenda, nitajileta tuongee, lakini on one condition, ang'oe hizo vitu. Sawa, asante. Sasa aliyekuwa mbunge wa Embakasi mzima watu 900,000, aliyekuwa mbunge, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu, eh? Hebu sema baba yao, baba yao, baba yao, baba yao.
Asante. Asante. Asante, asante, asante. Cheledi, asante sana.
Asante Cheleni.
Mheshimiwa future president wetu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Mwenje na Mr. Musili, Senior Pastor Musili na Mololo ambaye amekuwa ordained leo kubarikiwa kwa kanisa, na wananchi wote wa hapa Kware na Mukuru. God is good and all the time. Tusalimiane tu kwa hewa. Mimi ni Waititu baba yao. Kuna wakati nilikuwa mjumbe wa hapa mpaka Mukuru kwa Reuben mpaka Kamulu, hizi constituency sita mimi ndio niligawanya zikawa na wajumbe sita. Nilikuwa peke yangu na Mheshimiwa Mwenje baba ya mheshimiwa pia alikuwa mjumbe hapa, na kulikuwa na wengine mbele yetu. Ile kitu ambaye imenifurahisha leo kwa sherehe ya leo, nimekumbuka vile Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2007 saa ile kulipigwa kura, Kibaki akachaguliwa rais. Watu ya UDA, hiyo ni hewa za UDA ishindwe, si ndio? Si hewa ya UDA ishindwe? Si watu ya UDA washindwe wakiongozwa na rais wao? Mimi nataka niwaambie hivi, siku ya 2007 wale ambayo mnasikianga kama ni historia, Mheshimiwa Kibaki alishinda, kukawa na shida, akaenda kwa kazi yake Kalonzo Musyoka, akamuita akamwambia kuja tutulize nchi. Akakuja na akawa vice president yake, na kwa uongozi wa Kibaki ambaye ndio ilifaidi nchi hii, waliongoza na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio historia ile ya ukweli. Hawa ndio walileta free education, mkumbuke hivyo. Masomo ya bure ililetwa na Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hii hospitali mnaonaga hapa ya Mama Lucy Kibaki ambaye mimi ndio nilijenga nikiwa mjumbe. Mimi wakati huo nilikuwa mjumbe wa hapa. Mheshimiwa Kalonzo na Kibaki ndio waliileta. Hii dispensary iko hapa Mukuru kwa Njenga hapo juu. Hiyo dispensary mimi ndio nilijenga wakati wa Mheshimiwa Kibaki na wakati wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mashule ya secondary 11 hapa Embakasi yote na primary school 6 ilijengwa wakati hiyo. Kwa hivyo mimi nikiona Kalonzo Musyoka leo hapa tukiwa na yeye, mimi nakumbuka ile serikali iliongozwa na Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na mimi nilikuwa assistant minister na mjumbe wa Embakasi yote. Na mimi nataka niwaambie hivi, vile mumeona hii serikali ambaye sisi watu ya mlima tulikuwa tumeunga mkono sana, mimi nilikuwa mmoja pale. Sisi wale tumekuwa disappointed 100%. Tuna regret vibaya sana kwa kuchagua Ruto kama president wa nchi hii, kwa sababu kutoka siku ile alichaguliwa, wananchi walianza kulia kutoka siku hiyo. Bei ya mafuta ikaongezeka, mahasla wakaumizwa. Juzi mumeona manyumba imebomolewa hapa Nairobi, watu wamebomolewa manyumba, watu karibu 100,000, 100,000. Saa hii wamebaki bure, wanalia usiku na mchana. Mumeona wananchi wanalia, bajeti hii iangaliwe tena, wanajipiga kifua ati lazima ipite vile inatakikana, vile wanataka. Wanaenda wanahonga wajumbe ndio wapige kura ya yes. Lakini wacha niwaambie nyinyi watu ya pande hii, wale watu wote wamepiga yes katika Mount Kenya region, hao watu wamesaini tiketi ya kwenda nyumbani, hakuna hata mmoja atarudi kwa kiti yake. Wananchi wamekasirika, wananchi wameumia ya kutosha.
Kwa sababu watu wote sasa wanajua hii ni serikali ya mateso na serikali ya madharau. Wanadharau wananchi wale waliwachagua. Mimi nataka niwaambie, tafadhali nyinyi watu ya Wiper ndio mko wengi hapa, nyinyi mjue watu wa Mount Kenya, kwa sababu ya kazi ile Kalonzo aliwafanyia wakati wa Kibaki, sisi tunamheshimu na mumwache aende akaongee pale. Ile wakati kubwa yake haitakiwi kuwa kwenu. Unasikia? Hapa Sunday anatuma watu wengine, yeye anatakiwa huko kwa mlima kwa kazi wake. Sisi ndio tunamtaka huko zaidi kushinda nyinyi. Ama namna gani? Ama namna gani? Tumekubaliana namna hiyo? Hebu nione ni wangapi wamekubali. Tuachilie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aende akatafute kura kwanza kwa makazinizi wake na watu wengine Kenya mzima, kila kona, sio? Ndio ikifika 2027 aongee na watu wote na apewe kiti bila kupingwa, si ndio? Yeye ako qualified, amefanya kazi muda mrefu na tena jina yake iko clean na ni mtu wa roho safi, ni mtu wa kusimama na wananchi, si ndio? Sasa saa hii mmesikia kijana ya Attorney General Justin Muturi jana amekuwa abducted na polisi, anafungiwa mbele, walikuwa wanafuatana gari na mheshimiwa huyu Mwenje, akafungiwa na polisi na akang'olewa kwa kiti, wakaenda na yeye na mpaka saa hii hajulikani pahali yake. Nyinyi nawasihi tuombee family ya Justin Muturi, na ukiona namna hiyo lazima kuna kitu Muturi amekataa. Amekataa kupelekwa kona kona. Sasa wakajua amoe kijana yake, wakafinya kijana ndio aongee na baba. Hii ni serikali ya mateso ama nini? Mimi nataka niwaambie, wacha 2027 ikuje iende nyumbani. Ni wangapi wamekubaliana na mimi serikali hiyo iende nyumbani? Asante. Alafu niwaambie kitu moja kwa hisani yenu. Ukiona mtu ambaye amepiga yes kwa hii mjadala, hata kama ni ndugu yako, ujue yeye amesema wewe uwekwe kamba unyongwe, kwa sababu maisha imekuwa impossible, si ndio? Na mimi nataka niwaambie, sisi watu wa mlima sahihi, sisi tupo kwa shughuli ya kuungana. Tunataka tutakuwa one unit. Mkiona wengine wadogo ati wanaongea saa hii wanapiga nduru huko, wachana na hawa. Mount Kenya inasimama imara na Mount Kenya ime